Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina naitwa Samuel Omolo kutoka Bungoma. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nakaa na pasta wangu, pasta wenyu. Sasa mimi nakaa na yeye niko nyumbani kwake. Barikiwa.
Sifike kwenu. Ya, mimi ni Francis Barasa ambaye nimekuja hapa kushuhudia, wameniachia funguo za hapa kanisani hapa hivi. Mwenye alikuwa hapa sijui ameenda kazi ya mahali fulani. Sasa hapa wameniachia hapa funguo tatu, funguo karibu tatu hivi, na kila ufunguo na kazi yake hapa. Hii ufunguo yenye inaonekana hii ni ya kufungua hii kanisa hapa, watu wakiingia kwa kanisa hapa. Alafu kuna funguo ingine tena hapa ni ya kufungua huko nini afisi huko na storekeeper huko. Na funguo ingine tena iko hapa ni ya kufungua kwa mlango yangu hapo, ukiingia na keti hapo hivi. Sasa hii funguo ya kuingia huko kwa geti huko, mtu hawezi ingia tu huko kwa geti ati kwa sababu anaingia tu, kwa sababu wataniuliza mimi aliingia namna gani huko kwa geti na hana nafasi ya kuingia huko. Lazima nimuulize unaingia nini huko, unaenda kufanya nini huko. Alafu hii funguo ya kuingia kwa afisi hiyo, afisi ya serikali huko, mtu asiingie ingie tu huko ati akitafuta huko maneno. Sawa? Kuna hii funguo ya kanisa, mtu hawezi ingia tu kwa kanisa ati anaenda kuiba hapo, itakuwa ni laana kwake sana. Sawa? Haya, na hizi funguo zingine ni za kutembelea tu hivi. Alafu kuna kazi huko shambani itakuwa inaendelea kufanya huko. Sasa naomba mnikaribishe kwa roho safi. Asante.
Yesu asifiwe. Msalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, namshukuru Mungu asubuhi ya leo. Niko mzima. Last Sunday sikuwa na nyinyi, nilienda sehemu zile za Mamba kwa Pastor Geoffrey. Namshukuru Mungu tulienda salama na tukarudi salama, Mungu akatulinda njiani. Namshukuru Mungu pia tulikuwa na wakati mzuri kule na ibada, sifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi inayoendelea kule, sio mbaya, ni kazi tu nzuri, inaendelea vizuri, watu wanazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku tulivyoenda, kwa sisi ni wageni kule, tukamshukuru Mungu, tuliongezeka wageni wawili pia hiyo siku, na wakasema kuwa watashiriki kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ushuhuda tu, na Mungu